Leo tupo nyumbani kwa dada yetu, dada Latifa. Huyu ni dada yake na Juma. Kama ni mara yako ya kwanza kumfahamu, huyu dada ni dada yake na Juma. Juma ambaye amezua gumzo sana mtaani. Huyo Juma ni kijana ambaye kwa kweli alitembea na mama mkwe wake. Hizi ni habari ambazo zimeenea sana mtaani. Sasa huyu dada leo katuita, ana jambo anataka kutujuza. Dada, habari ya saizi?
Salama tu, sijui nyie.
Sisi tuko salama kabisa. Unaendeleaje?
Sijambo.
Vipi ndugu yetu Juma anaendeleaje? Kwa sababu wewe ni kaka yake, wewe ni dada yake na Juma. Sasa ndugu yako anaendeleaje?
Ndugu yangu bwana, yalomkuta ni mazito.
Mm.
Yaani kwa jinsi tulivyokuwa tunategemea kwamba Juma labda alifanya hichi kitendo labda kwa dhamira yake cha kufumaniwa na mama mkwe wake.
Mm. Mm.
Mama Hadija ni noma.
Mm.
Yaani mama Hadija yaani ni mchawi mpaka mchawi tena.
Mm.
Yaani yule mama Hadija mimi nilikuwa nafahamu kwamba haya mambo ashayaacha, angalau sasa hivi kumepoa poa, mambo yamepungua.
Mm.
Kumbe mambo ndo kwanza yanaanza. Sababu uchawi yeye kuacha na hisi kwake yeye kashakula viapo. Kuacha uchawi kwake ni ngumu na ishakuwa ni ngumu.
Mm.
Uweze amini kuhusiana na Juma, tulivyokuwa tunasema Juma kafumaniwa na mama mkwe wake, kumbe ilikuwapo tu ni mitendisho ile.
Mm. Ndio.
Wanajua wenyewe walichokuwa wanakifanya.
Mm.
Yaani sisi tulivyoamua kama wanakijiji, nilivyokuambia siku zile, sisi wanakijiji tutaandamana. Sasa hili zoezi inabidi lisiwe la mtu mmoja, sababu mama Hadija kashashindikana.
Mm. Mm.
Kinachofuata mama Hadija,
Mm.
sisi twende sisi kama sisi wanakijiji tukamvamie. Tumefika kule sasa, kilichotokea
Mm.
huwezi amini. Tulifika pale sasa, hatujaenda kwa utaratibu, tuliingia kwa kama fujo, kwa sababu tungesema twende kwa ustaarabu, yule mama alishatukatalia kwamba yeye Juma hajui wala nini, hataki mitrendisho sijui ni na nini. Kwa hiyo tulivyofika pale sisi ilibidi tusukume ule mlango kwa nguvu. Tulivyosukuma ule mlango tukamtoa yule mama Hadija. Tumemkuta mama Hadija yuko peke yake ndani. Ila tulivyomtoa sasa tukaanza kumpiga.
Mama Hadija huyo?
Ehe. Amepigwa makofi yake ya kutosha na wanakijiji.
Mm.
Kupigwa ndo anasemaje, basi ngojeni niwatolee huyo mtu wenu, maana mmezidi sijui nini na nini. Tukamwambia sisi tunachotaka mtutolee leo Juma, kwa sababu Juma wewe unaye wewe.
Mm.
Basi pale mitrendisho, yani kwa kweli nilikuwa natamani hata muwepo, lakini hamkuwepo kwa kweli.
Mm.
Pale pigana pigana pigana, mara mama Hadija anatufungulia chumba chake cha siri, ndo anatutolea kakaangu, huwezi amini.
Mm.
Yaani katolewa, yani ni msukule, lakini alitoka tu ni mzima, yani ni kawekwa msukule. Lakini usukule wake na yeye sijui alikuwa amemwekaekaje.
Mm. Kwa kawaida tu.
Wa kawaida. Tukamchukua pale sisi Juma, ndo tunaondoka.
Mm. Mm.
Yaani mama Hadija kwa kweli sio mtu mzuri. Yaani sio mtu mzuri kabisa.
Mm.
Kilichofuata hapo baada ya hapo kuhusiana sasa na mwanae Hadija mwenyewe.
Mm.
Hadija si ndo kamfanya chizi?
Mm. Kabla tujaenda kwa Hadija, dada Latifa, baada ya kumchukua Juma, mlienda naye wapi?
Kwa kweli Juma kilichofuata pale sisi ilibidi turudi nyumbani.
Mm.
Tulivyorudi nyumbani kama wanakijiji wakashauri kwamba Juma asiingie ndani bila kuitwa ustazi, kumsomea hata dua.
Mm.
Basi akaitwa pale, akasoma soma dua, akaingia ndani, lakini bado tiba yake kamili bado haijafanyika kwa sababu naye anahitaji tiba, kwa sababu alishawekwa nini msukule, tiba inahitajika kwake.
Mm. Na jinsi mlivyokuwa mnamuona Juma anajitambua vizuri?
Yaani kujitambua, ukimwangalia hivi kwa macho ya kawaida unaweza ukasema anajitambua, lakini bado kujitambua ile yenyewe yenyewe vizuri kabisa bado.
Mm. Mm.
Ukimuuliza maswali anakujibu hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye aliwekwa ndani ya kama hiyo huo mwezi mmoja aliwekwa ndani, mtu huwezi ukatoka ni mzima, lazima utoke hata akili na maruerue.
Mm. Mm.
Ndio hivyo, na huwezi jua kule ndani alikuwa anamlisha vitu gani au alikuwa anamfanyaje, anajua mwenyewe yule mama.
Mm.
Yaani yule mama jamani ni mtu wa ajabu nyie. Yaani mbu ukiangalia kilivyo kifupi kama mtu cha Kongo na mambo yake anayoyafanya. Kwa kweli hapana.
Sasa dada Latifa, kipindi mmeenda kwenye hilo tukio, mlienda ndugu wangapi? Ukiachana na wanajamii, wananzengo ambao ulienda mkawaita, mkaenda kufanya hizo fujo, ni ndugu wangapi wa damu waliokuwepo pale?
Kwa kweli taarifa mimi tulivyosema kuhusiana na wanakijiji tutaandamana, nilipanga mimi kama mimi na wenzangu wanakijiji.
Mm. Mm.
Ila mama mwenyewe unajua ndo ubalake liko mezani.
Mm.
Kwa hiyo hakuja. Baba naye aliniambia tu, mwanangu, mimi kwa sababu nakuaminia wewe nenda. Kwa hiyo nilienda mimi kama mimi kwenye familia yangu.
Mm.
Mama alikuwa yupo nyumbani na baba.
Mm.
Kwa sababu ile zoezi lilikuwa la watu wengi na likafanikiwa.
Mm. Na kuna wazee labda walikuwepo wale au ni vijana tu mlienda kuliamsha?
Tulikuwa vijana ndo wengi, wazee walikuwa kama wawili wa busara. Sababu lazima mkienda pale sehemu kama ile ni nyumba ya watu.
Mm. Mm.
Lazima mjumbe awepo, wazee wa busara nao wawepo kama wawili watatu. Kwa hiyo tulikuwa nao.
Mm.
Tulipofika pale mjumbe akaruhusu, fanyeni yenu, basi ndo tukafanya.
Kwa hiyo wazee walishauri nini? Hawakusema labda nunua kondoo au nunua mbuzi mchinje, damu ifanyweje na nini na nini? Au na wazee walichukulia poa tu kwenye swala zito kama hilo?
Hapana, yani swala la kuchinja lipo. Kwa sababu lazima ile kafara iishe, iondoke pia na kwenye familia yetu hicho kitu tumeagizwa.
Mm. Mm.
Sababu hata haya matatizo yanayoniandama mimi pamoja na mwanangu na nini, natakiwa pia nichinje.
Mm.
Yaani tunatakiwa tuchinje kitu chochote kinachomwaga damu, aidha kuku, kama sio kuku kondoo, ndio muhimu sana.
Mm. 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 Kwa hiyo mpaka hivi sasa Juma yeye yupo wapi?
Juma yupo nyumbani.
Mm.
Tumemrudisha yupo nyumbani.
Mm. Lakini dada Latifa, najua mipango yote unayoratibu, mipango mikubwa kama hiyo, tulitarajia sisi tutakuwepo, tulitarajia simu yako itakuwa moja, au uliita watu wengine ambao walishuhudia jinsi hilo tukio lilivyoenda na mpaka likatimia, kwa sababu watazamaji pia wenyewe wanatamani wangelishuhudia kuliko kwa hizi story tunazoambiwa hapa. Kwa nini sisi hatukuhusishwa au wazee walizuia?
Nyie hamkuhusishwa. Hamkuhusishwa kwa sababu yani mimi nilisahau simu nyumbani. Ila sasa Mama Salama ana waandishi wake wa habari wengine. Akawa amewaita. Kwa hiyo nyie mimi kama nyie mimi nawafahamu nyie. Kwa hiyo maana namba yangu, namba ya simu nilikuwa simu nimeacha nyumbani.
Mm.
Kwa siku ile kwa kweli nilishindwa hapo tu kuwapigia kwa sababu simu nilikuwa nimeacha nyumbani. Ila Mama Salama alikuwa na watu wake, aliwapigia simu akawa wamefika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hili tukio sio kama halijachukuliwa, limechukuliwa, liko live kabisa.
Mm. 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 Kwa hiyo kumbe tukio lipo na lipo lina trend sana mtandaoni. Sawa. Vipi sasa Juma? Tunajua Juma alikuwa anaishi kwake. Juma ni mume wa mtu. Juma yeye mpaka saizi anaishi wapi?
Juma nimekwambia yuko nyumbani kwa sababu kuna tiba bado anatakiwa amaliziwe kutokana na hiyo kafara nilokuambia.
Kule kule nyumbani kwenu?
Nyumbani kwetu kabisa ambako tumezaliwa mimi na yeye. Ndio yupo nyumbani.
Ah. Mm.
Kwa mkewe hajatoka kwa sababu mke wake mwenyewe ndio huyo ni chizi.
Mm.
Ashakuwa chizi. Yeye mwenyewe yuko kwa mama yake pale ana kazi ya kula mikaa, matofali, anajua mwenyewe anachokila.
Mm. Mm.
Mama yake yani ndio hali aliyoamua yeye kufanya watoto wenzie wawe vile, wawe tu vichaa vichaa, wapumbavu, yani yeye ndo anavyotaka yeye. Kwa hiyo sasa kakangu kama kakangu sisi tumemchukua kwanza, tumuweke, tufanye hilo kafara, tukishamaliza kufanya hilo kafara, akae vizuri, ndo tumuulize kwamba ilikuwa kuwaje.
Ah.
Kwa sasa hivi hatuwezi kumuuliza.
Kwa hiyo hata sisi saizi haturuhusiwi kuonana na Juma.
Hakuruhusiwa, mnaruhusiwa, hamwezi kukatazwa.
Mm. Mm.
Ila kuongea, kwa sababu anaongea, hata ukimuuliza maswali mawili matatu anaweza akakujibu. Ila kwa sisi kama sisi kwa kweli hatutaki kumuuliza hivyo vitu kwa sababu tunaona kama vile tutamkimbiza tena ataondoka au atafanya hata vitu vya ajabu, kwa sababu vile alivyovifanya ni vitendo vya aibu na kuvifanya akiwa na akili zake timamu, alishinikizwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama labda yani akishakaa vizuri ndo tulipanga sisi kama familia tukae chini ndo tumuulize kwanza, tumfanyie tiba.
Ah. E bana mtazamaji, tunaruhusiwa kuonana na Juma. Sasa sisi kazi yetu ni kumtafuta Juma, tutaenda mpaka kwao, utamuona leo Juma live. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinaendelea. Endelea.